One, two, three. Amongst the three of us.
So, ladies and gentlemen, I need to make this video for reference of my people from Mombasa 001. Aha. 001, nataka tuongee kitu kimoja, ama kama unajua umetoka Mombasa, ama kama wewe unajifahamu ya kwamba ni mwananchi wa Kenya pia vile vile, nataka tuongee kitu kimoja hapa tuweze kuelewana tafadhali. Na wale ambao wananiita mimi Mtanzania, it's okay, but things like this siwezi nikanyamazia, nitaongea vile vile. Sasa kuna video ambayo nimekuwekea hapa ambayo unaiona ambayo it's inclusive of Mike Sonko na jamaa fulani ambaye anajiita Mwashetani na mwingine anajiita Abdul Swamad ambaye ndio the recent governor wa 001, that is Mombasa, ambaye ndio kiongozi wa Mombasa. Sasa hapa nataka kukuonyesha ya kwamba how close these leaders are, yani vile ambavyo hawa ma leaders wetu ama vile ambavyo viongozi wetu wa Kenya kwa ujumla wako karibu kwa mmoja baada ya mwingine, yani ni watu ambao nataka kukuelezea sahi. Sahi, nataka kukuelezea sahi. Ukikubaliana na mimi, well and good, utafaidika. Usipokubaliana na mimi kwa sababu wewe ni mtu wa siasa wa mrengo fulani, basi kitakuramba vile vile, na ikiwezekana pia familia yako nayo pia kitawaramba endapo utajifanya wewe mjanja na ukatae kusikia ya kuambiwa. So my point here ni kwamba siku zote sisi kama Wakenya ama siku zote kama Wakenya wanapenda sana kuegemea kwenye mrengo fulani, especially ikifika wakati wa uchaguzi nchini, na unapata watu mpaka wako radhi kutoana damu, kupigana mapanga just because ya kwamba wanataka kiongozi wao apitishwe ama kiongozi wao apite zile kura. Wanafika mpaka maskini kutukanana, mpaka kutukaniana na wazazi, mpaka kufanya mambo ambayo kiukweli yatakuwa majuto maishani mwao wote. Na kitu ambacho hatujui ama kitu ambacho tunajua lakini tunapuuzia ni kwamba hawa ambao tunapigana sisi kwa ajili yao, tukisema kwamba mimi wangu ni huyu, yule mwingine anasema wake ni yule, yule anasema wake ni mzuri, huyu anasema wake si mzuri, ni watu ambao wanatupiganisha sisi. Mwisho wa siku hao wataingia kwenye mkahawa na kunywa chai kwa pamoja, sisi ndio tuumie na turudi kwetu majumbani tukiwa hatuna lolote lile, wakati hao wamefaidika kwa njia zao. Na ukitashangaa sana ikifika huo wakati wa kampeni, zile pesa ambazo wanakuja na tupa ni pesa za 500, 200, 500, 200, alafu sisi tuko pale tukiwapigia makofi mengi sana, tukitoka pale mpaka mikono ya chuma. So these guys ni watu ambao wanapigania ubunge ama not ubunge, wanapigania ugavana ndani ya jiji la Mombasa. Mike Sonko alipigania ugavana ndani ya jiji la Mombasa. Abdul Swamad alipigania ugavana jiji la Mombasa, na Mwashetani naye pia amesimama sahihi, anasema by 2027 anataka ugavana. So all these three people ambao unaona hapa ni watu ambao wako vipi? Wako pamoja, wanapatana, wanafanya biashara pamoja, familia zao zinajuana pamoja, wanafanya madeals zao pamoja, whatever they get on the shares wanafanya pamoja. These are the people that they can sit together in office and plan for something together. Lakini baadaye wakitoka kule nje by 2026, I'm very much sure ndo wakati wa kampeni zitakuwa zimechacha moto Mombasa ama Kenya nzima, ni watu ambao watatuonyesha kule nje ya kwamba wako na utofauti mkubwa sana, in a way that sisi watufanye tujitenge kwenye makundi makundi. Huyu aseme mimi niko kwenye kundi la Abdulswamad kwa sababu ninatoka Mombasa City, mwingine aseme mimi ni Sonko, mimi ni mtu wa vijana, mimi ni youth, mimi kwa hivyo mimi nafuata Sonko. Mwingine atasema mimi nimetoka sehemu sijui za Kwale, sijui mimi nimetoka Mdigo, sijui nimetoka wapi. Ladies and gentlemen, we have to be very careful for these guys. We have to be very much careful for whatever we are seeing here, kwa sababu hawa ni watu ambao siku zote tuliona last time by 2022 ambapo kulikuwa kuna uchaguzi mkuu, Mike Sonko na Abdul Swamad ilifika time mpaka wakakosana na kutukanana kwenye kutukanana mitandao na kutukanana kwenye majukwaa kabisa, lakini now where are they? Let's take example of Raila Amolo Odinga and whoever we call William Samoei Ruto. Ni watu ambao walikuwa maadui wakubwa sana, ambao sisi tulikuwa twadhania kwamba ule uhadui uko mpaka kwao hao wenyewe, lakini kumbe maskini ni uhadui wa nje, ni uhadui ule wa kushika mic na kutukana mwenzake, lakini si ule uhadui wa ndani kwa ndani. Mwisho wa siku sisi tukiingia, tukiumia, tukipigana mapanga ukando, tukiumizana, tukitesana, tukiamekeana mipaka ya kwamba usije huku, usivuke mtaa wangu, usivuke kijiji fulani. Watu wa Meru wasema usivuke Mombasa, watu wa Mombasa wasema na nyinyi pia msiingie Kisauni. Those things, yani unapata wale ambao wanatufanya mpaka sisi tunafika kile kitengo cha kufanya hivyo, wenyewe they are very happy enjoying wherever they are, they are very happy they are. So guys, mimi nimesema tu naleta hii, it's just a short video and it's a warning to everyone That tusibebwe ufala, tusibebwe ujinga na watu ambao ni viongozi wa Kenya, kwa sababu huo ndo yani hicho ndio kitu ambacho kinatuharibia sisi. Na let me tell you something that tukiwa shule, I'll give you example, I give you a certain example alafu ndo nikulete. When we used to be in school, tukiwa high school, I used to, kwa wale ambao walisoma boarding watakubaliana na mimi, hata wale wa day school pia watakubaliana na mimi. When we used to be in high school, tulikuwa tunakasirishwa ama tunafanywa vitu ambavyo hatuvipendi either na deputy principal ama principal wa shule ambao tulikuwa tukisomea, na hivyo basi inafika wakati mpaka tunaamua kuchoma ile shule just because ya kwamba tumefanywa kitu kibaya. I used to be in Lutsangani Gede Boys hapo, mnafanywa vitu ambavyo mnakasirika na ni vitu vya kijinga tu, vitu ambavyo ni vya kusolve, vitu ambavyo yani ukitokapo shule baadaye ukifikiria utajua ni kitu cha kishoga, kitu cha kijinga, kipumbavu sana. Samahani kwa kutumia neno baya, lakini kinaonekana ni kitu chani cha rahisi rahisi sana, lakini kwa sababu ule wakati ule kwa bado tuko watoto, nitasema hivyo, akili zetu kwa hazijakuwa matured vile sana, tunaamua tunachoma shule, tunaamua tunachoma dormitory, tunaamua tunaenda tunachoma lab tu hivi from nowhere, tunaamua "Ah, hizi classroom acha tuzipige moto usiku tu." Mwisho wa siku shule ikishachomwa, the following day tunafukuzwa sote nyumbani, tunaamua nyote nyumbani, sote tunapelekwa nyumbani, sote, all of us tunaregeshwa zetu nyumbani. Once tukisharegeshwa zetu nyumbani, tunaambiwa sasa, message zinatumwa kwa wazazi wetu. Wazazi wetu wanaambiwa lete mtoto wako shule, na ukishamleta ukuwe na 4,000 mkononi na ukuwe na bandali ya unga wa ngano, sijui kitu kama hicho, na ukuwe na singenge, wireless ile singenge. My friend, what does this shows us ama what does this mean? Ya kwamba sisi tumechoma, lakini baadaye mwisho wa siku after kuwa mshachoma, tunaambiwa kila mtu alete mifuko mitatu ya simiti, bags of cement, kila mwanafunzi, ili mradi nini, shule iweze kujengwa, na kila mzazi alete 4000 ili watu ambao watajenga shule walipwe pesa ili wajenge shule. This shows the exactly what is going on in Kenya at the moment, ya kwamba sisi kama wananchi, najua watu wengi watakataa, lakini this is the exactly thing. Sisi kama wananchi, viongozi wanatufanya tugombane, na wakati viongozi wakifanya tugombane, tunafanya vitu ambavyo vinatia hasara nchi kama yetu, kama Wakenya. Tunachoma, tunavunja maduka, tunamwagishiana damu wenyewe kwa wenyewe, tunaharibu mali ambazo ni mali ambazo zinatusaidia sisi, tunachoma magari ya abiria, tunavunja mpaka mabarabara yale mabypass Nairobi, ile vyuma tunavunja vyote. Mwisho wa siku, my friend, something ambayo inatumiza ni kwamba baada ya kufanya hivi vitu vyote, serikali mwisho wa siku ikisha settle, tukishanyamazishwa, nchi ikishatulia kidogo, serikali inaenda zake China, inaenda inachukua mkopo wa trilioni 2, inakuja inajenga tena vile vitu ambavyo tushaviharibu, vile vitu ambavyo tushavichoma, vile vitu ambavyo tushaviharibu haribu kwenye nini, mabarabara hayo yote yanakuja yanajengwa tena na pesa ambayo imeenda kopwa China. Guess what? Ile pesa ambayo imeenda kopwa China inatakikana ilipwe. Nadhani nani ambaye analipa ni Ruto? No, ni mimi na wewe. Tunakatwa tax, ile tax inabidi iongezwe, ushuru uongezwe juu zaidi, ili mradi ile pesa ambayo imekopwa kule China iweze kurudi kwa wakati ule ambao waliwekeana makubaliano kati ya nchi ya Kenya na nchi ya China. Sasa hiyo ndo kitu ambacho kinazidi kutumaliza kama Wakenya. But ukiongelelea kuhusu Wakenya kama hivi, utasikia wewe ni Mtanzania unatuingililia, wewe ni Mtanzania fata yako. But this is the real thing. Yes, mimi I do appreciate, mimi napenda sana watu wa Kigoma. I do like it. Kwa sababu gani? It's one of the way ya kwamba tumeona wazi ya kwamba viongozi wetu wa Kenya bila kugoma hawezi wakafanya lile takwa lenu ambalo mnataka lifanyike. Lakini baada ya kwamba mshagoma, mmeonyesha kwamba mna strike, mna demonstrate, watawafanyia kile kitu ambacho mnataka wafanyie. So Kenya sasa hivi viongozi niseme wanasukumwa na demonstrations. Without demonstrations Kenya viongozi hawezi sukumika. Lakini sasa during these demonstrations polisi wanaingilia kati. Polisi wakiingilia kati, maskini vijana wana erupt. Vijana wakisha erupt wanafanya vituko vya maajabu maajabu ambavyo vinafanya nchi inakorogeka, wanafanya nchi inavunjika vunjika, alafu wakitaka kutengeneza baadaye wanatumia rasilimali zetu, na zile rasilimali zetu zinafanya ushuru uongezeke, maisha yanaongezeka, na si wenyewe tunasambaratika kabisa. And this is the same clarity ambayo inaendelea na viongozi. Nimekupa tu mfano wa Mombasa na nikakuelezea mfano mzima wa nchi yetu ya Kenya, kwa sababu hata awali tulikuwa tunadhania kwamba Ruto na Uhuru hawako pamoja. Ruto na Uhuru kwa tunadhani mahasimu wakubwa sana, but guess what? See what is happening now. Nimekuachia hilo jibu mwenyewe unijibu mwenyewe peke yako.
It is what it is, guys. This is KG Chipande. Please make sure to subscribe, like and share this video.